Ukiangalia hiki kipindi mpaka mwisho utaelewa kwa nini watoto walipotea.
Yeah.
Movie za kutisha kama panga.
Kwa nini unalala peke yako? Mwalimu ndo anahusika, mwalimu ndo mchawi.
Mababa ndo walikuwa mzembe. Lakini hata mimi angekuwa ni mtoto wangu, of course ningekuwa na shauku ya kutaka kujua kesi inaendeleaje.
Yule ni zezeta au ni msukule? Yule msukule alivyokuwa anatoka mule ndani kwenda kuchukua nywele za yule mwalimu, nilikuwa naangalia hivi.
Alafu anakuambia I'm not comfortable. Daddy. As a man, unapoenda kwenye mji wa mtu, usiongee na mama mwenye nyumba, ongea na baba mwenye nyumba. Mambo vipi na karibu kwenye The Popcorn Movies Podcast. Mimi naitwa Amani Kilaha na kama ilivyo kawaida tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili movie. Hebu imagine wewe ni mwalimu halafu unaenda shuleni, darasa lako unajua labda ni saa 2 kamili asubuhi, unaingia darasani, katika darasa zima unakuta mwanafunzi mmoja tu. Madarasa mengine yote wanafunzi wapo na shule masomo yanaendelea kama kawaida, lakini darasa lako tu ambalo unalifundisha unakuta kuna mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi 19 ama 20 ama 30. Unamkuta mwanafunzi mmoja. Halafu unajaribu kutafuta shuleni kwamba kuona labda wale wanafunzi wako sehemu nyingine, unaambiwa wanafunzi hawajafika kabisa shuleni. So hii ni filamu ambayo inaitwa Weapon. Ukisikia jina unaweza ukahisi kama vile ni movie fulani hivi ya kivita au ya ngumi. Hapana. Kama una popcorn kaa utulie, uenjoy, kwa sababu hii ni filamu ambayo
Na hata mwenyewe mwanzoni kabisa wakati naanza kuangalia hii movie, kwanza nilivyosikia hilo jina nilijua weapon, yani labda ni silaha, yani humo ndani.
ukajua kuna mavita na manini.
Nikajua labda ni kuna mama action humo, yani mabastola, kumbe.
Hii ni filamu ambayo mimi napenda kusema kama wewe sio mpenzi wa movie za kutisha, hii filamu sikushauri kwa iangalie. Haitishi sana lakini sikushauri kwa iangalie. Lakini kama wewe unalala peke yako
Kwa nini unalala peke yako?
kama panga, yaani kama wewe unaishi peke yako, unalala peke yako, hii movie sikushauri uiangalie usiku, bora uiangalie mchana ambapo utafanya mambo mengine utaisahau. Lakini ukiangalia usiku immediately ukaenda kulala itakupoteza.
Actually mimi mwenyewe nimeangalia mchana.
Yes, na mimi mwenyewe nimeangalia jioni, lakini ninahofia kwamba usingizi wangu utakuwa ni mgumu sana. So this movie inaitwa Weapon, ni ya mwaka 2025, ni latest. Haija bado, yani kama wanasema kama ni maji bado yana uvuguvugu, haijapoa kabisa.
Yeah.
Na tutaizungumzia leo, tutaichambua scene to scene, tutaichambua story, tutachambua makosa, tutachambua vitu vingi kuhusiana na hii filamu. Kwa hiyo usiondoke, endelea kutusikiliza na kututazama kwa wale wanaangalia YouTube, lakini pia kama unaangalia kwenye simu, kwenye tablet, kwenye TV kubwa, shout out kwako kwa sababu wewe ndio unayetusupport sisi.
Movie yetu ya leo inaitwa Weapon.
Weapon. Silaha.
Weapon. Na imetoka mwaka 2025. Juzi juzi tu hapa, hata haina hata muda mrefu sana.
Yeah, juzi tu.
Hii movie bwana, story yake inaelezea kuhusu watoto waliopotea. Yaani kwenye huu mji wao hapo, kwenye hiyo town yao, kuna hii tabia ya mtu unapotea, ukishapotea, yani wanakutafuta baada ya muda mfupi then wana give up. Na wala hawapublish kwamba huko ijulikane, hapana, kwa sababu wenyewe walikuwa wana uprotect huo mji wao, hawataki uonekane na sifa mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hii movie tunaona kwamba watoto 17 walipotea at the same time, at the same day. Watoto wote wa darasa moja, ilikuwa ni darasa la 3.
Yeah.
Wote wamepotea katika wakati mmoja. Alibakia mwanafunzi huyu mmoja anaitwa Alex Lili.
Mmoja tu.
Sasa asubuhi mwalimu anaenda darasani, anafika darasani kwake anakuta mwanafunzi mmoja.
Ndio.
Anajishangaa imekuwaje, na wazazi nao wakaanza kushout, haiwezekani wanafunzi wengine wasiondoke, waondoke kwenye darasa lako wote. Kwa hiyo ile lawama yote akapewa nani?
Akapewa mwalimu.
Akapewa mwalimu kwamba watoto wameondoka kwenye darasa lako.
Yeah, kwa sababu waliitisha kikao na principal pamoja na wazazi kujadili sasa lile swala kwamba kwa sababu watoto kwa sababu zilikuwa umeshapita mwezi, umepita mwezi watoto hawaonekani walipo, na wote inaonekana waliondoka saa 8 na dakika 17.
Na walikasirika. 17.
Alafu kuna wazazi ambao nyumba zao mashallah zilikuwa zina kamera, kwa hiyo walienda kuangalia wakaona kwamba watoto waliondoka saa 8 na dakika 17 na wote walikuwa wanakimbia kwenda polini.
Yeah.
Ni usiku, watoto walikuwa wanaamka kwenye giza wanakimbia kwa mwendo mmoja unaofanana, yani namna wanavyokimbia wanakimbia kwa staili inayofanana na wote wanaelekea polini. Sasa inakuwaje mnasema kwamba kwa sasa imeshapita mwezi, shule ilifungwa ili kufanya uchunguzi.
Walifunga kwa ajili ya
So umepita mwezi, wakasema jamani hatuwezi kuendelea kufunga shule kwa sababu ya kitu ambacho ndo kimeshatokea, hatuwezi kukizuia. Kwa hiyo inabidi sasa shule ifunguliwe, lakini kabla haijafunguliwa tukae kikao cha wazazi. Sasa wazazi wakaanza kulalamika kwamba kwa nini mwalimu peke yake mmoja tu darasa lake ndo watoto wote wapotee.
Yeah.
Yaweza kuwa yeye ndo anahusika na kuna kitu amekifanya.
Na hiko kitu ndio kimebeba story nzima ya hii movie. Yaani hii movie ni inadili na watoto waliopotea mpaka mwanzo na mwisho wa hii movie.
Yes.
Na director alijaribu kutuonesha kwamba Tusiwe wazembe kiasi hicho. Yani maana ukiangalia kuna wazazi wengine hawajakubali kwa nini mtoto wangu apotee, hata kama ni mwezi umepita, uchunguzi umefanyika, polisi wamefanya uchunguzi, lakini bado hajaridhika kwa nini watoto wake nini apotee. Na ndio maana kuna mzazi mmoja, baba yake Matthew, kama sikosei vizuri.
Matthew, yes, baba Matthew.
Yeah. Kwanza huyu baba ni alikuwa ni anamuonea huyu mwalimu hatari. Yaani yeye alikuwa ni akili yake inamwambia mwalimu ndo anahusika, mwalimu ndo mchawi.
Na ukiangalia mwanzoni, mwalimu gari yake iliandikwa witch.
Ehe.
Lakini hatukujua ni nani alifanya ile kitu mpaka baadaye tukaja kujua kwamba babake Matthew, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya painting, ndo alienda kuandika kwenye gari kwamba wewe ni witch.
Baadaye.
Lakini babake Matthew ameplay role kubwa sana katika kuiendeleza hii filamu, kwa sababu yeye ndo alikuwa na shauku, yeye alikuwa na mapenzi na mwanae kwamba mimi mwanangu amepotea, haiwezekani.
Sana, sana. Kwa hiyo maana nataka kuniambia wazazi wengine hawakuwa na upendo watoto wao.
Walikuwa na upendo, lakini yeye Matthew alikuwa na kama ana trauma, amekuwa traumatized.
Ehe.
Unajua kumpoteza mtoto sio kitu kidogo.
Ukuta labda alikuwa na huyo tu.
Alafu unajua inapotokea mtoto amepotea katika mazingira ambayo ni ya usiku, mara nyingi inaonekana kama baba ndo alikuwa mzembe, hukuweza kuprotect familia yako. Ikitokea mtoto amepotea mchana, mara nyingi mama ndo anaonekana ni mzembe, kwamba ina maana wewe mama ulikuwa wapi mpaka mtoto anapotea. So kwenye hii filamu tunaona kwamba babake Matthew ambaye ni Arch alikuwa anajilaumu kwamba sikuweza kukulinda, sikuweza kukuprotect mtoto wangu, ndio maana umepotea.
Yeah.
Kwa hiyo akawa na shauku ya kutaka kujua huyu mtoto alienda wapi.
Na hii movie ipo kidogo tofauti na movie nyingine kwa sababu director amejaribu kutumia flashback kwanza, muundo wa flashback.
Yeah.
Alafu pia director amejaribu kumuelezea character mmoja mmoja. Alafu mwisho wa siku akaja aka connect dot, unapata movie kamili.
Na kila character ana play role katika story.
Ya kila character ana kazi yake na amejaribu kumuonyesha kwa tofauti. Na mwisho wa siku akaja aka connect movie ikawa nini? Moja. Kwa hiyo ukiangalia hii movie mwanzo mpaka mwisho ndio utagundua kwa nini watoto walitoroka, kwa nini watoto walipotea na walienda wapi na chanzo chake ni nini. Yaani alijaribu kuweka ile movie mwanzo ukawa mwisho, mwisho ukawa mwanzo.
Na sio tu kuangalia movie mpaka mwisho. Ukiangalia hiki kipindi mpaka mwisho utaelewa kwa nini watoto walipotea.
Yeah.
Yeah, so kwenye hii movie kuna character kama wanne hivi, ambapo kuna mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Justin, alafu kuna polisi, alafu Paul, alafu kuna babake Matthew ambaye ni Archie, alafu kuna James ambaye ni kibaka.
Justin Gant. Yeah. Anaitwa Paul. James. Drug user.
Drug user afu ni kibaka pia. Hawa watu wanne wameplay role kubwa ya kuweza kujua hawa watoto waliopotea walipotelea wapi.
Yep.
Kuna wengine wameplay role kubwa ambapo ni Alex pamoja na bibi.
Sana.
Yule mama alikuwa ni mfanyakazi wake, alikuwa mfanyakazi wao, alikuwa ni bibi yake.
Na yule ni shangazi.
Yule mama ni auntie.
Yaani yule ni shangazi ambaye walimkaribisha nyumbani kwao. Ukisikiza vizuri ile story kwamba yule shangazi hawajaonana naye takriban miaka 15 nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo aliwapigia tu simu, mimi naumwa nataka mje mniuguze. Imagine.
Yes,
Hapo kuna kafunzo, sio unaelewa?
na hiyo ndio message kwamba watu mnaowakaribisha nyumbani, wanasemaga kikulacho kiko nguoni mwako.
Ehe.
Na ndio maana ya hii story kwamba unachokaribisha nyumbani kwako ndicho kitakachokuletea madhara.
Ya, kusema wewe shangazi hujaonana naye miaka 15 na amekupigia simu nataka nije kuuguza. Mtu hata hujui tabia zake. Yaani huyajua chimbuko lake, japokuwa ni ndugu yako lakini watu tunabadilika. Wakamkaribisha nyumbani, walivyomkaribisha sasa nyumbani ndio akaanza kufanya hayo machekele mageni.
Machekele mageni. Kabla tujaenda kwenye machekele mageni, watu wajue kwamba kuna Justin ambaye ni mwalimu, baada ya kuwa amefanyiwa harassment za kuandikiwa kwamba yeye ni mchawi kwenye gari yake, so alianza kujaribu kutaka kufuatilia na kujua kwamba huyu Alex kwa nini alibaki peke yake darasani.
Ehe. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo katika kufuatilia akaja akafika nyumbani kwao akakuta nyumba imebandikwa magazeti madirishani. So akawa kama suspicious hivi.
Lazima ushtuke.
Akampigia simu principal. Akamwambia principal kwamba mimi nimeona, hatukuonyesha kama ni principal kwenye movie, lakini wakati anapiga alikuwa tu anaongea naye kwamba nimeenda kwenye ile nyumba lakini nimekuta nyumba ya ajabu, wamebandika magazeti. Akaambia huenda kuna watu wanachungulia sana dirishani ndio maana wamebandika magazeti. Kwa hiyo naomba hii simu, yani assume kama hatujai kuongea mimi na wewe, kwa sababu hii issue achia mamlaka waifuatilie. At the same time babake Matthew naye anaenda polisi kuulizia kwamba inakuwaje, mbona kama hii kesi mnaichukulia poa tu. Yeye polisi akamjibu kwamba siombei itokee, lakini hata mimi angekuwa ni mtoto wangu, of course ningekuwa na shauku ya kutaka kujua kesi inaendeleaje, lakini we are doing our best kuhakikisha kwamba hii issue inafanya nini, inafanikisha.
Na ndio maana hata huyo mwalimu Justin alivyoona, alivyoenda, yani yeye kwanza alikuwa anataka kujua Alex ana hali gani, maana unajua wenzako wote waondoke ubaki wewe, lazima utakuwa kidogo umeharibikiwa psychologically. Ndio maana akataka kujua anaendeleaje. Sasa mwalimu mkuu kamkatalia, hutaki kumuona, wazazi wanakushtumu wewe. Kwa akabidi atumie njia zake mwenyewe Ili aende kujua hali ya Alex, ndio kumfuatilia akafika nyumbani, mwisho siku akakuta, baada ya kukuta hivyo vitu sasa ndio akapata ile kwa nini, kuna nini? Yaani kwa nini nimekuta wazazi wake wamekaa tu hawatikisiki? Kwa nini nyumbani kwao kuna magazeti? Lazima nichunguze. Ndio akaanza kuchunguza.
Alafu pako kimya, palikuwa kimya.
Yaani pako kimya.
Kuna okay, Alex na huyu polisi walikuwa na uhusiano fulani, wana entanglement fulani.
Hiyo sasa story nyingine, ehe.
Viko wakawa wanakutana wanapiga story na nini. Lakini katika pita pita sasa tunaanza kumzungumzia Paul. Tuanze na kwa sababu story ya Alex imeisha.
Paul ni polisi.
Yaani kisa cha Alex hapa kimeisha kwamba baada ya yeye kwenda kule kuona wale wazazi wamekaa tu wameganda, Justin, sorry.
So Alex Justin mwalimu wa kike alafu.
Justin alivyoenda kukuta wazazi wa Alex wamekaa tu hawafanyi chochote na kumpigia principal na kuambia kwamba acha kufuatilia na nini. Kisa chake kwa hapo kimeisha. Yeye akaendelea na mambo yake mengine, bado ana shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea, lakini sasa tunakuja kuintroduce story nyingine ambayo ni ya babake Matthew, ambaye ni Arch.
Yeah.
Arch alikuwa anafuatilia, akaenda kwa jirani yake mwingine ambaye mtoto naye amepotea, akamuuliza, akamwambia naomba niangalie footage.
Jamaa ana akili sana.
Yule mwanamke alimkatalia, akamwambia I'm not comfortable. Akabidi aende kwa yeye.
Wadada.
Unajua wanawake bwana, I'm not comfortable. Yaani wewe umepoteza mtoto afu mtu anakuambia nataka nije niangalie CCTV camera. Akamwambia mimi sihitaji copy. I just want to see CCTV camera, kuna kitu nataka nione.
Na wewe upo pembeni.
Alafu anakuambia I'm not comfortable. Dada, nilijisikia vibaya. Alafu jamaa akatumia busara. Funzo lingine kwamba as a man unapoenda kwenye mji wa mtu usiongee na mama mwenye nyumba, ongea na baba mwenye nyumba.
Kwa sababu sisi tuna nini sasa?
No, yani wewe ukienda kwenye mji wa mtu mwingine, wewe ongea na mama mwenye nyumba kwa sababu wewe ni mwanamke.
Ndio.
Mimi nikienda kwenye mji wa mtu mwingine, inatakiwa nimsubiri baba mwenye nyumba ndio niongee. Niulize fulani yupo hayupo? Sawa, akija mwambie nilikuwa na shida naye. Kwa sababu mimi naongea na mke wake ili iweje? Ugundue kwa mfano mume wake amekuja hapo ni mtu wa mawivu wivu, anakuta tunaongea akaanza kurusha ngumi.
Kwa umeumia sana alivyofukuzwa pale, alimwambia.
Ano, sijaumia. Of course nijisikia vibaya kwamba mwanamke kwa nini amjibu mwenzake I'm not comfortable na wakati wote wamepoteza watoto. Lakini nikajifunza pia kwamba busara inahitajika katika kuzungumza na mtu kwenye familia. Lazima uende kwa mwanaume. Kwa hiyo akaenda kwa mwanaume akamwambia nahitaji kuna kitu nataka nikuombe. Wakaenda wakaangalia CCTV camera. Babake Matthew akagundua kwamba watoto waliondoka katika staili moja na walikimbilia sehemu moja, walikimbilia wote polini. Kwa kuna kitu akaanza kufuatilia kwamba nyumbani
Hiyo inaonekana kasoma geography.
sio sasa silikuwa nafanya paint, yani unajua okay. Iko hivi, madirector huwa wana makusudi sana.
Sana.
Wanapotaka kutengeneza filamu kama hizi huwa hawahitaji kutupa backstory ya mtu. Kuna kitu wanatuonyesha kazi ya mtu na vitu anavyovifanya.
Yeah.
Mfano James tulionyeshwa yeye ni kibaka na ni mtu ambaye anatumia dawa. So obvious kuna vitu atavifanya vitapelekea movie ishe. Huyu jamaa ni painter, maana yake amesoma ujenzi wa nyumba. Unaposoma ujenzi wa nyumba automatic lazima usome map reading.
Engineer.
Lazima ujue kusoma ramani. Na ukiangalia aliingia nyumbani kwake akatoa ramani akaanza kuangalia kwamba nyumbani kwangu ni hapa.
Hapa hapa. Yaani ana ramani ya mtaa mzima.
Kwenye huu mtaa wetu wapi kuna mnara? Aliona maana yake alivyotoka alivyoangalia ile polini wakati watoto wanakimbilia juu mbele yake aliona mnara wa simu. Akajiuliza kwamba hapa mtaani kwetu wapi kuna mnara wa simu? Of course ukiwa producer wetu sisi amesoma town planning. Kwenye ukiwa na ramani ya mji na kuonyesha paka minara ya simu imepachikwa sehemu gani, wapi kuna nini, wapi kuna nini. Kwa hiyo akajua okay, kutokea kwangu mpaka kwenye mnara wa simu ni hapa. Akaenda kwa jirani akajua nyumba jirani yake ni hii. Akaja gundua kwamba watoto wote walikimbilia same direction. So akaanza kufuatilia kutaka kujua hawa watoto walienda wapi.
Afu huyo jamaa alioteshwa, yani tuliona kwamba kuna sehemu alikuwa amelala akaota.
Akaota kama yani wale wote waliokuwa wana shauku ya kutaka kujua watoto wameenda wapi, walioteshwa.
Walioteshwa.
Kwa sababu Justin alioteshwa ambaye ni mwalimu.
Walioteshwa.
Kuna muda unakumbuka alikuwa anaona mauzauza, mara mlango unafunguliwa, mara kilala anaona mtu anatokea juu. Ai, laini movie.
Turudi kwa nani? Kwa James, huyu kibaka mtumiaji wa madawa. Huyu bwana kwanza na story yake.
Yeah.
Huyu inaonekana ni mtu ambaye kwanza ana maisha magumu, alafu anategemewa na mamake, sijui anadaiwa sijui. Kwa hiyo inabidi
Yeah.
atafute pesa alipe madeni ya mamake. Alafu sijui alikuwa anataka kusafiri. Kwa hiyo sasa katika kuhangaika hangaika kwa akawa anaiba. Anaiba mara afungue magari ya watu, anaiba. Sasa katika kufungua kabatika akaiba laptop, iPad ya mtoto, ya mtoto na zile phone nini, akazichukua akazipeleka kwa mtu anayenunua used, watu wananunua used.
Ilikuwa tablet, yes, tablet. Vitu used na kuweka bondi.
Sasa kupeleka pale.
Wale wananunua vitu used na kuweka bondi. Yaani unaweka bondi kitu unachukua hela alafu utaenda kukomboa.
Sasa kupeleka pale jamaa akamwambia mimi sichukui hivi vitu, havina thamani, mimi sivichukui. Da, jamaa akahuzunika sana, ikabidi arudi nyuma kwenda kutafuta nini? Msaka mwingine. Saka
Kabla hujaendelea, unajua funzo lililopo hapo? Yaani what is the message behind? The message behind ni kwamba yule ameiba tablet. Tablet ni kifaa ambacho ni easy kukitrack.
Okay.
Kwa hiyo unapoenda kumuuzia mtu ananunua vitu used, ni rahisi yeye kuja kukamatwa kwamba wewe tumeona tablet yetu iko mahali hapa.
Ndio maana alikikataa.
Alafu na kwa sababu pale pia wanaponunua vile vitu Akishakuuzia yule mtu anaondoka, hutompata tena. Wewe unakuja kukamatwa wewe ndo mauza.
Yeah. Sasa huyo James baada ya kukataliwa sasa akabidi sasa aende sababu ana shida na pesa, akaende sasa kutafuta nini? Sasa katika tembea tembea akajikuta ka nini? Amefika kwenye nyumba ya kina Alex.
So no, before kufika kwenye nyumba ya kina Alex, alikuwa anafungua fungua madirisha ya watu, yule polisi akamuona, ambao ni Paul.
Ehe. Mhm. Mhm.
Paul alivyomuona akamkimbiza, katika kumkimbiza akamkamata. Wakati alipomkamata Paul alimwambia kwamba una kitu chochote chenye ncha kali kwenye mwili wako?
Mhm.
Akaambia hapana, una uhakika? Naingiza mkono mifukoni kwa sababu taratibu za polisi
Yule si
kikawaida polisi hatakiwi kukusearch wewe bila wewe kumruhusu akusearch.
Ah.
Sema ndio hivyo bongo bongo. Anyway, kwa hiyo yule polisi akamwambia kwamba nakusearch, hauna kitu chenye ncha kali ndio. Alipoingiza mkono akawa amejichoma sindano.
Na sindano.
Ile sindano sheria za polisi, unajua kwa nini pale alipaniki?
Alipaniki sana.
Sheria za polisi kule kwetu, eti kule kwetu Marekani.
Eh.
Kule kwetu Marekani ni kwamba polisi hatakiwi kuumia kwenye eneo la tukio wakati anafanya upelelezi, especially damu yake ikawepo kwenye sehemu ya ushahidi.
Mhm.
Na ndio maana alivyoingia mle alichomoa zile nyaya za kamera ili isionekane wakati anarekodiwa.
Yeah.
Akaenda kumfuata boss yake kumwambia private kwamba wakati namkagua yule mtu nilijichoma. Why? Kwamba yule mtu aliyekuchoma anaweza akawa anatumia dawa za kulevya, maana ile damu ikiingia kwa damu yako ukija kupimwa unaonekana na wewe unatumia dawa za kulevya.
Yeah, issue.
Pili, anaweza akawa na virusi vya ukimwi au magonjwa mengine. Ndio maana kuna sina alimuuliza, una uhakika huna ukimwi? Sio na nini, kwa sababu alikuwa ashajichoma.
Baada ya kutana naye mara pili.
Maana pili. Sasa hii story ina fast forward mbele ndio kuonyesha kwamba kumbe yule jamaa baada ya kuwa ameongea na polisi akamwambia hivi, ondoka hapa nisikuone tena.
Sasa ndo anaonesha sasa katika kutafuta pesa sasa ndo akajikuta yani yeye alijikuta tu pop katokea kina Alex katika kutafuta tafuta pesa mwenyewe.
Ndo aliingia kwenye nyumba ya kina Alex ambapo mvua ilikuwa inanyesha.
Sasa kufika pale nyumba imetulia. Naingiaje huku? Akiangalia madirishani kumeziba, akasema basi dili ndo dili. Kufika ndani anakuta hamna watu, asijisevie. Akaanza kutafuta vitu, mara aibe vijiko, mara sijui nini. Sasa kuna
Unajua yani funzo lingine pia hapo kwamba vibaka bwana hawachagui cha kuiba. Hata alikuwa anaiba kijiko, yani halafu pia tunaonyeshwa kwamba vibaka ni watu ambao they have nothing to lose.
hawachagui eti mpaka kijiko.
Ndio maana wanaweza kuvunja nyumba akaingia ndani kwa sababu yeye hawazi kwamba mle ndani kuna mtu ana bunduki, hawazi kuna, yani yeye wanachukua tu maamuzi
Actually mimi nilivyokuwa naangalia anaiba yeye, lakini naogopa mimi. Kwa sababu ile nyumba nilishajua ina nini.
kwamba nyumba, yeah, of course yes.
Ile nyumba nilishajua ina nini. Sasa yeye kaenda kaiba, haogopi. Ameingia chumba, afu aliingia kupitia chumba cha Alex. Akatokea Sebren. Amepita hajawaona wale tuseme wale ni tuseme ni mazimwi au ni misukule.
Wale wanakuwa kama misukule, yes, kibongo bongo ni misukule.
Ehe. Akawapita, akaenda akachukua. Sasa akawaona wale watu kupitia kwenye kioo cha TV. Kugeuka nyuma akashtuka. He? Vipi?
Anawaongelesha hawaongei.
Ndo akasema ah, kumbe hata hawaongei. Akaendelea zake kuiba.
Akaendelea kuiba, yaani ukibaka naye alikuwa mieisho.
Sasa baada ya alivyoona wale watu hawaongei, hawatikisiki, akaenda zake kuiba na bado akapata hadi ujasiri wa kufungua vyumba vingine. Sasa katika kufungua fungua ndo akafungua wapi? Basement. Kufungua ile basement, kuangalia chini anakutana na watu wamesimama. Yaani yule ndo character wa kwanza kuona wale watoto waliopotea wako sehemu gani.
Wako sehemu gani? Yes. Na kuna important notice hapo, wakati anaenda kuuza ile tablet kuna shoti moja ilipigwa ambayo ilipigwa kwa yule mnunuaji, halafu ikaja ika focus kwenye ukuta.
Mhm.
Kwa kulikuwa kwenye ukuta pale kumeandikwa kwamba ukiweka bondi kitu zikipita siku fulani kile kitu chako haukirudishiwi na hela hairudi. Kuna kingine nyuma ilikuwa kimeandikwa kwamba mkopo mwisho siku 91 sijui, yani kulikuwa kuna masharti, lakini kulikuwa kuna picha za wale watoto wote waliopotea, halafu imeandikwa kwamba atakayewapata atapewa $50,000.
Baada ya kwenda kuiba vijiko, kwenda kuuza.
No, ilikuwa ni kabla ya kwenda kuiba vijiko, ile shot ilipigwa. Mimi nimeiona ilipigwa focus kwenye ule ukuta, ikawa inaonyesha ile masharti.
Basi mimi niliona baada.
Sasa baadaye alivyoiba vile vijiko na nini na kuvipeleka pale, ndo akati anaangalia akaja akaiona lile tangazo tena kwa mara nyingine.
Mhm.
Lakini mwanzoni yeye hakuliona, ila sisi watazamaji tulionyeshwa kwa shot kwamba kuna tangazo liko kule nyuma na lilikuwa limeandikwa kabisa masharti ya kupeleka vitu bondi pale na nini na ile picha ya wale watoto.
Afake. Sasa baada ya kuingia kule basement akakuta wale watoto. Kwanza akashtuka, then akashwa akakimbia. Moja kwa moja akaenda zake kuuza zake spare zake alizoiba. Sasa ndo kufika huko ndo akakutana na hilo tangazo. Atakayewaona hawa watoto 17 ana $5,000. Kwanza alivyoona tu vile 50,000 eh?
$50,000. Ilikuwa ni $50,000.
Kwanza tu alivyoona vile akachanganyikiwa, ni dili ndo hili hapa. Mpaka akampigia simu sijui nani yule akanaongea nimeshapata pesa.
Siku na namba ilikuwa imewekwa pale, akawa anawapigia kwamba mna uhakika nikiwaonyesha watoto walipo mtanilipa na mtanilipaje?
Eh.
Yaani kama Sini tulikuwa tunaonyesha anaongea peke yake of course, lakini kama alikuwa anaongea na yule mtu ambaye ameweka zile namba pale. So baada ya hapo ndo kisa tunakuja kutuonyesha kwamba yule wakati anaenda kituo cha polisi, kwa sababu obvious mtoto aliyepotea anatakiwa akaripoti kituo cha polisi.
Yeah.
Sasa wakati anaenda kituo cha polisi anakutana na Paul, na Paul alishamwambia kwamba nisikuone tena, yani tusionane, yani kama vile mimi na yeye tuje kuonana.
Yaani tusionane.
Sasa Paul anaanza kwa nini?
Hapo mimi nilihuzunika kweli. Angemsikiliza tu.
Paul akaanza kumkimbiza tena kwamba wewe unatafuta nini? Mimi nishakukamata nikamwambia nisikuone tena wewe unatafuta. Katika kumkimbiza sasa ndo Paul na yeye anaingia kwenye kisanga kingine.
Yaani wakati naangalia nasema, jamani asimkimbize basi amsikilize.
Ndo movie yenyewe.
Lakini hata hapo pia tunajifunza kwamba polisi inabidi wasikilize hata kidogo jamani. Kwa sababu yule jamaa alikuwa anapeleka taarifa za muhimu, kumbuka.
Polisi wa wapi sasa hapo? Wa Malawi, wa Marekani, wa China, wa Tanzania.
Yule James alikuwa anapeleka taarifa za muhimu sana kwa sababu wale watoto ni wanatafutwa sana kwenye huo mji.
Yes, na amejua walipo.
Na yeye ndo mtu mmoja wa kwanza kabisa kugundua watoto walipo. Alafu yeye ni kibaka, imagine.
Okay, kwa sababu ya hatuwezi kusimulia movie yote kwa sababu tunawachosha watazamaji pia kwa sababu bando imekuwa adimu.
Yeah.
Turudi kwa Alex. Kisa cha Alex na wale watoto kupotea. Kwa nini watoto wamepotea?
Alex, yani story yake director alijaribu kuonesha kwamba Alex huyu ni mtoto tu wa kawaida, anaishi familia yao yenye furaha, baba, mama na yeye. Kwa bahati mbaya au nzuri wakapata ugeni wa huyo shangazi wao. Na huyo shangazi yao ni shangazi yao ambao hawajaonana naye karibia miaka 15 iliyopita. Wamekuja kuonana naye mwaka huu. Lakini yule Alex akamwambia huyu shangazi atakuja kukaa kwa muda gani? Akamwambia hapana, usijali tu, akipona anaondoka. Umeona?
Yeah.
Basi wakampokea yule shangazi yake, walivyompokea wakamkaribisha ndani. Inaonyesha asubuhi Alex anapelekwa na baba yake shule, na Alex na baba ana tabia ya kupelekwa shule na kuchukuliwa na baba yake.
Na baba yake.
Sasa hiyo siku amepelekwa tu shule, alafu kuchukuliwa, hajaje kuchukuliwa.
Hakuja kuchukuliwa
Akashangaa kwa nini imekuwa hivyo wakati sio kawaida ya baba. Ikabidi atembee mdogo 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 mpaka kufika nyumbani.
mpaka nyumbani. Hapo hapo. Hii director amejaribu kutuonyesha ni namna gani mtoto jinsi alivyo jasiri. Mwanzoni tu unajua watu mara nyingi watu tunaambia tu kwamba kwenye kuangalia movie jifunze, kuna vitu vinakuwa introduced mapema sana, huhitaji hata kuja kuvijua baadaye.
Yeah. Sana.
Mtoto amekuwa introduced mapema kwamba huyu mtoto ni jasiri kwa sababu alivyoona wazazi wake hawajaja. Watoto wengine huwa wanalia, wanakaa chini, wanajua yani wananyong'onyea au wanaenda kukaa ofisini kwa walimu mpaka mzazi aje au mpaka mwalimu ampeleke. Aliulizwa pale na mtu, unahitaji chochote?
Na mwalimu yule sijui.
Akasema hapana, I'm okay. Akaondoka peke yake mpaka nyumbani.
Mdogo mdogo. Kufika nyumbani sasa ndo anakuta wazazi wake wamekaa kwenye dining chair zile, wametulia. Mwingine kakaa huku, mama kakaa huku, baba kakaa huku. Alafu shangazi yake yule alikuwa anafanya mambo mengine. Akafika pale akaanza kuongelesha the same, hawamjibu. Sasa akashangaa kwa nini ipo hivi? Ndio yule shangazi akaja akasema kuanzia leo mimi ndo nitakuwa naishi na wewe humu ndani na usiseme kwa yoyote kitu kinachoendelea humu ndani. Sasa anashangaa kitu gani? Akasema subiri uone. Akachukua nywele ya mamake, sasa hapo ndo uchawi wa Tanzania tu.
Uchawi wa Tanzania, uchawi wa kibongo wangu.
Akachukua nywele ya mama yake Alex, akachukua nywele ya babake Alex, akazifunga kwenye ule mti wake, ule mti ni wa kichawi. Alafu akajichoma na damu, akajichoma na mwiba, akatoka damu akapaka kwenye zile nywele, alafu akafanya kap.
Una miba. Akavunja
Alivyovunja sasa wale wakaanza kujichoma choma. Yaani wale wenyewe wakaanza kujichoma choma
kwenye nyuso.
na uma vile.
Nauma, yani walichukua mazeze.
Sasa imagine unafanya kitendo kwa mbele ya mtoto. Yule mtoto aliumia. Akamwambia kwa nini unafanya hivyo baba, usifanye hivyo.
Anawaambia wazazi stop, anawamwagia maji watoto, wazazi hawafanyi chochote.
Usifanye hivyo.
Alafu kuna walipokuwa wanamsalimia wanamsalimia kama mazezeta. Alex, how are you? How was school? Alex,
Sasa yule shangazi akamwambia unaona anavyojifanya, ukithubutu kusema kwa mtu yoyote kinachoendelea nyumbani kwako, yani wazazi wako watakuwa wanaendelea kujiumiza hivi hivi.
na kuna
Ndio maana akaingia uoga.
alimwambia naweza nikawafanya wakajila wao wenyewe. Imagine watu wajitafune.
Sasa kuna siku yule shangazi akamwambia Alex, mimi naumwa, hali yangu sio nzuri. Akamwambia mimi naweza kukusaidia, basi nikupeleke hospitali. Akamwambia hapana, wewe huwezi kunisaidia wala hospitali haiwezi kunisaidia. Kitakachonisaidia, naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba uende shule ukachukue kitu chochote ambacho watoto wametoka navyo nyumbani kwao, uniletee. Kwa kweli yule Alex ni mdogo na hapendi yale mambo, wazazi wake kule wamefanywa vile. Kwa akasema basi sasa mimi nitakuletea ili uje kupona. Alex akaenda shule akachukua michoro ya wanafunzi wote 17 akapeleka. Alivyompelekea bibi yake, sababu bibi yake ndo akafanya manyanga, watoto saa 8 na dakika 17 wote wakakimbia makwao.
Unajua okay, kabla tujaendelea kuna unakumbuka kuna kipindi nadhani cha Pop cha Sinners nilikwambia kwamba directors huwa hawaweki vitu tu from nowhere, hata numbers wanaweka kwa makusudi.
Yeah.
Ukiangalia watoto walipotea saa 8 na dakika 17.
17.
Watoto walipotea walikuwa ni wangapi?
17.
17.
Hawaweki numbers tu bila sababu. Yaani walikuwa na haja, walikuwa wanahitaji wangekata wanafunzi 20, lakini waliweka wanafunzi 17 na muda waliopotea ulikuwa ni saa 8 dakika 17.
17. Yeah.
Umezungumzia kuhusu sini ya mtoto kwenda kuchukua vitu vya wanafunzi na kuvipeleka nyumbani. Ipo siku, nawaambia watazamaji, ipo siku nitakuja kuwasimulia true story inayohusiana na mtoto aliyetumwa kwenda kuchukua kitu nyumbani akiwa anajua tu katumwa kawaida kwamba nenda kanichukulie kitambaa cha mama yako niletee. Yeye akaenda akakichukua, halafu mama yake akaja akafanyiwa kitu kibaya sana kwenye maisha yake.
This is sad.
It's a true story. Ipo siku nitakuja kuisimulia. Haitakuwa movie ila nitaisimulia hapa hapa kwenye Popcorn Movie.
Kwa hiyo hapo director anajaribu kutuonyesha kwamba hayo manyanga ni yapo. Alafu tunajuaga tu ni Tanzania, sio Tanzania tu, hata nchi nyingine. Kwa hiyo huyu Alex alichukua vitu vya nyumbani kwao vya wale watoto akampelekea yule aunti yake, sio ni bibi yake, sio aunti yake, aunti yake akaviroga.
Hiyo ni bibi.
Baada ya kuviroga akasema tunakaribia kupokea wageni, twende nje tukawapokee.
Yaani yule bibi alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya matambiko. Alikuwa anachukua kitu chochote ambacho wewe unakimiliki, anakichanganya, sio tu cha nyumbani, unachokimiliki, yani kile ambacho ni cha kwako.
Cha nyumbani kwetu.
Ndio maana alikuwa anakata nywele. Hata sisi kule kijijini kwetu si nikwambia tunavaga ilizi.
Ndio ulisema.
Sasa sisi kule kijijini unaweza kuamka asubuhi umenyolewa. Sasa kinachoniuma kwa nini wananyoa nywele upande mmoja, watu tunyoe tu zote.
Mimi mwenyewe ndo nimekuja kugundua kwenye hii weapon.
Kwa unavyosikia watu amenyolewa nywele usiku na wachawi, ulikuwa uamini? Ndio kwenye weapon sasa ndo naona.
Kwa hiyo director alijaribu kutuonesha chanzo cha watoto kupotea, yani ndio ilikuwa hivyo. Baada ya Alex kuchukua zile items za wale wanafunzi kutoka nyumbani kwao, then baada ya hapo ndio bibi akafanya uchawi, watoto wote wakaamka wenyewe vitandani, wakafungua mlango, wakaenda moja kwa moja kwa kina nani? Kwa kina Alex. Sasa hapo tunaoneshwa back story kwamba huyu bibi uchawi wake anafanyaje? Huyu bibi uchawi wake ni anachukua nywele yako, alafu anachanganya na damu yake kwenye mti, then anakata, alafu wewe ya anakukomandi
Anakuwa anakucommand. Actually sio nywele kama nilivyokuambia, ni kitu chochote ambacho unakimiliki.
kitu chochote.
Kwa sababu tuliona mwishoni babake Matthew alichukuliwa cheni. Na ile cheni inatuonyesha kwamba kumbe babake Matthew alikuwa sio tu kwamba alikuwa ni painter, alikuwa mwanajeshi.
Alafu anapigana.
Ndio maana alikuwa jasiri. Alafu pia tunaonyesha kwamba hata yule mtoto alienda kubeba ile michoro ya shuleni. Kwa hiyo ni kitu chochote unachokimiliki. Anafanya matambiko, anachanganya na dawa zake anazozijua yeye na damu, anakucommand ufanye chochote unachokifanya. Ndio maana hata kuna muda wakati ule unakumbuka Justin alimpigia simu yule principal, principal akaja akamfuata yule mama, mbibi yule, akamwambia kwamba tunahitaji kufanya mahojiano
Yeah. Ila nayo yule bibi alikuwa anatisha. Sasa makeup gani yale jamani?
na wazazi wa Alex. Yule bibi akaenda kwa yule principal, akaenda akamfanyia uchawi. Yule principal akampiga ndugu yake aliyekuwa naye pale, akaenda akataka na alimcommand kwamba alimvunja kijiti afa akamcommand kwamba nenda akamuue nani? Akamuue Justin. Kwa sababu Justin wakati kuna scene tulionyesha wakati anaenda kufuatilia kwa kina Alex, alilala kwenye gari.
Justin.
Yaani alienda hata kufungulia ule mlango kwa kina Alex, ule mlango haukufunguliwa, akasinzia kwenye gari bahati mbaya, yule mbibi akaenda akakata nywele za Alex.
Yule naye Pale mimi nilikuwa naangalia hivi. Yule ni nani tuseme? Yule ni Zezeta au ni Msukule? Yule Msukule alivyokuwa anatoka mule ndani kwenda kuchukua nywele za yule mwalimu, nilikuwa naangalia hivi. Nilikuwa sitaki kuona ni kitu gani kinaendelea.
Hapo ni mama yake Alex yule.
Alafu kumbe tu kaenda kamkata nywele, alafu kaenda kupeka. Kwa hiyo ni movie moja ambayo ni nzuri sana. Director ametumia style ya kitofauti kidogo, ameanza mwisho akaja mwanzo, lakini inaeleweka. Ukiangalia vizuri unaweza ukaelewa vizuri kabisa, na
Ukiangalia hichi kipindi pia ukaelewa.
ya unaelewa vizuri sana. Kwa hiyo ukiangalia hii utajua ni ilikuwaje wakaokolewa mule ndani, ilikuwaje watu wengine wakajua, ilikuwaje huyo polisi na ule James wakafika mule ndani, kilichowakuta.
Na si James alimwambia tena kupeleke ambako wale watoto waliko, walipofika kule tukuona waliingiaje na walitokaje.
Yeah.
Mwisho wa siku poa watu polisi akageuka kuwa zombie na yeye.
Kwa hiyo lakini hii ni movie nzuri sana. Ni movie ambayo yani ukiangalia, lakini kama unapenda kuangalia horror, hii movie haitishi sana.
Of course, haitishi. Mimi kama nimeweza nimeangalia mpaka mwisho, haitishi.
Haitishi, yeah. Haitishi.
Kwenye hii movie kuna cast wengi maarufu.
Yeah.
Yaani unaweza ukawa unaiangalia hivi unaona kama watu kama nawajua hivi, sura sio ngeni, hata sauti kuzisikiliza. Kwa mfano, afu kwa asilimia kubwa sasa. Hii movie cha kuchekesha. Hii movie imeproduciwa na New Line Cinema ambao ni kampuni ya Warner Bros. Warner Bros ndo wanaotoa movie za DC.
Yeah.
Lakini cast wengi wa kwenye hii movie ni waigizaji ambao wapo kwenye movie za Marvel.
Mama.
Tukianza na Josh ambaye ameigiza babake Matthew ama Archie. Archie alikuwa ni Archie ndo ukisikiza vizuri sauti yake utajua. Archie ndo ameigiza Thanos kwenye Avengers Endgame na Infinite War.
Yeah.
Lakini pia ameigiza Deadpool 2. Ndo alikuwa alifanya time travel kwenda kumtafuta mtu aliyemuaga mwanae kwenye Deadpool 2. Lakini ukija kwa bibie Justin ambaye ni Julia Garner.
Justin.
Julia Garner ameigiza kwenye Fantastic Four. Unaweza usimjue, lakini alikuwa mtu yule wa Silver yule.
Ambaye alikuwa ni kibaraka Yes, alikuwa kibaraka wa Galactus.
Kule si alikuwa kwenye Silver.
Ndo Julia Garner ambaye ndo ameigiza kama Justin ambaye ni mwalimu.
Alafu kule anaongea lugha nyingine.
Lakini ukija kwa principal ambaye ni Marcus, Benedict, anaitwa Benedict Wong, ameigiza kwenye Doctor Strange na hizi Avengers nyingine kama wale wenzake na Doctor Strange wanaofanya hivi.
Marcus, yeah. Unajua bwana, kila movie haikosi weakness. Wewe unavyoona hii Weapon, ulivyoangalia mwanzo mpaka mwisho, kuna weakness yoyote ambayo umeiona labda? Kwa sababu kizuri lazima kiwe na kasoro.
Yes, ukiachana na kasoro kwanza, shout out kwa director kwa sababu nimependa namna alivyocheza na lighting.
Sana.
Ukiangalia scene ambayo James aliingia mle ndani, nje ilikuwa mvua inanyesha, ukitoka nje ni kweupe, lakini ukiingia ndani kuna namna alikuwa ametengeneza darkness fulani hivi kututengenezea uoga. Halafu ametumia teal. Teal kwa watu ambao hawaelewi, teal ni kama hii hapa blue au hiyo kwa nyuma yangu, hiyo ndo rangi iliyotumika. Kwa hiyo unakuta ilikuwa inapigwa kwa mbali, inakutengenezea hali fulani hivi ya uoga, kuogopa.
Lazima uogope.
Alafu pia hata editor naye ameedit vizuri, kuna muda alikuwa anakata scene to scene. Yaani inakatwa scene, uelewe tena inaendeleaje, unashangaa tu pap imekatika.
Utaona nayo mbele.
Utakutana nayo mbele. Kwa hiyo editor alikuwa anajaribu kututengenezea zile suspense kwenye scene. Kwa mfano ile scene ambayo Justin alienda kwa kina Alex afu anakunywa juice mara cup ikakata kasinzia. Yaani usiku ushaingia amelala.
Kwanza pale alipokata nywele mara pap ikapotea. Nikasema kwani ameenda wapi huyu?
Yaani ni scene ambazo zinakuwa ndo aina ya editing kwa movies za horror.
Yaani yeah.
Lakini ukija kwenye weakness sasa, mimi ambayo nimeiona wakati mwishoni kabisa, wakati wale watoto ndo wamefunguliwa na Alex. Unajua Alex ndo aliwafungulia wale watoto.
Ndio alitumia hapo.
Alitumia ile ile process ambayo bibi yake ambayo
Sasa kuna kitu cha kujifunza. Watoto ni wanakalili sana.
wanajifunza vingi sana kwa kuona.
Yaani unaweza ukafanya kitu mbele ya mtoto ukasema ah, huyu si mtoto, kumbe mwenzio kile kinakaa kichwani. Ndio alichokifanya Alex.
Alex alienda akatoa damu yake mwenyewe akachanganya na nywele za wale watoto, kwa sababu alikuwa anazijua nywele za wale watoto ziliko.
Mimi sikutegemea hata.
Akachanganya, alitoa damu yake hapa akachanganya na nywele za wale watoto,
Akachukua nywele za bibi ile kwenye wigi.
akachukua nywele za bibi alafu akacommand kwamba wale watoto wakamshambulia yule bibi.
Yaani yule ni uchawi kaufanya.
Kwa sababu matambiko. Kwa sababu mle ndani kulikuwa kushakuwa chaos. Hatujasema mwishoni ilivyokuwa, lakini mle ndani ilikuja kutokea chaos kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo watoto wakaenda wakamshambulia, ile scene imenitisha, watoto wamemtafuna yule mama kama wamemkatakata, wamemrarua mzee.
Mimi sasa sikuangalia. Nilifanya hivi. Mimi niliangalia sio mnaona kuanzia hapa.
Wamemchana chana mwili mzima makini.
Mimi sina, mimi sasa sijui kama hii ni weakness au la.
Bado sijamaliza, tulia. So kwenye wakati inaizungumzia scene, wakati wale watoto wanakimbia, wanavunja vile vioo, wanatoka, wanapita kwenye nyumba ya watu wanavunja. Kuna mtoto alikuwa amevaa nguo ya pink ambaye alimkimbiza yule mama mpaka akaja yule bibi mpaka akamwangusha. Ukiangalia vizuri yule mtoto amempiga back shot, hawakumpiga shot ya mbele. Ukimwangalia vizuri mtoto anavyokimbia, yule sio mtoto, ni mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Wametumia double stunts, wale stunts people ambao wanakuwa.
Una macho.
Kuna muda niliona nyashi nikasema mtoto ana nyashi. Nikasema hata hii huyu double stunts mbona kama ana nyashi sana. Alafu wala watoto wewe mtoto wa darasa la 3, wewe mtoto ana nyashi.
Lakini kuna watoto ni wanene.
Lakini pia hata shot ulikuwa ukiziangalia, kuna muda mimi sitaangalia kwa jicho la tatu. Kuna muda nilikuwa nikipiga pose, unaona kabisa umbo la yule mtoto anayekimbia ni tofauti na la mtoto ambaye akidondoka akinyenyuka ni tofauti. Anapovunja vioo ni umbo tofauti na akinyenyuka ni umbo tofauti. Ni weakness ambazo unahitaji uwe na
Mimi sasa sijui ya kwangu ni weakness au la, ila ile scene ya yule mwalimu mkuu alivyokuwa anakimbia. Yaani yule mwalimu mkuu alivyokuwa anakimbia, yani macho alivyotoa, alivyokuwa anamkimbiza yule mwalimu mpaka kwenye gari, yani mimi ile scene ndio ilikuwa imeniacha hoi. Sasa
Benedict Wong ni mwigizaji mkubwa sana, ana asili ya Asia.
mimi nilikuwa nacheka tu. Yaani hiyo sasa sijui ndio ni weakness sijui nini, lakini ile part imenifurahisha sana.
Yeah.
Na ukiangalia upande wa budget, yani budget yao ni sio kubwa sana, sio ndogo sana, ni milioni 38 dola.
Ni sasa ndogo, kwa unayo.
Ni sina.
Dola milioni 38 unayo.
Ni dola milioni 38, 38 dola milioni.
Yeah.
Alafu ukiangalia box office ambayo wameipata mbili
Milioni 200 B
ni dola milioni 266.
milioni 266. Bwana.
Umeona parefu kutoka 38 mpaka 266.
And that is hicho ndio tunachokisemaga siku zote.
Yeah.
Andika story nzuri, tengeneza cast yako vizuri.
Yeah.
Kwa mfano ukiangalia jinsi yule Alex ambaye mtoto ameigiza Alex, he is one of the greatest actor kwenye hii movie. Mimi naweza nikasema ndo yani unamuona kabisa mtoto anacheza na hisia. Ni mdogo lakini anavyoigiza na hisia, unasema kweli huyu mtoto ametembea hadi
Kwanza kitendo cha kuulizwa na mapolisi, sijui watu madokta, imekuwaje?
hajibu chochote.
Yaani kauzu. Mimi mpaka nikajua labda hajui kweli.
Wakati hata yule bibi wakati anamwambia kwamba usiseme chochote, do you promise me, mtoto anatoka machozi lakini anamwambia I promise.
Mimi nilijua kweli labda hajui.
Yaani unaweza kuona kwamba mtoto anajua kuigiza.
Ya, kwa hiyo ni director alijaribu kuonesha yani ni story nzuri sana kwa sababu kwanza hiyo Alivyofanya sijui flashback, mara sijui anakupa kidogo utamu then anatoa.
Hizo zinaitwa
Yani lazima utatamani uangalie kitu gani kinafuata next.
kitaalamu tunaita non chronological order. Yani unatengeneza movie na inaenda inarudi nyuma inaenda mbele.
Yeah, kwa hiyo ni movie gani ya kibongo? Maana nahisi Weapon tushamaliza. Kama umependa nenda kaiangalia, inapatikana. Ni movie gani ya kibongo ambayo unaipenda ya labda? Yaani ulikuwa unaipenda au unaipenda?
Kwa hiyo leo zamu yako kuniuliza mimi.
Kila siku unaniuliza mimi.
Sawa. Movie ya kibongo ambayo naipenda au nilikuwa ninaipenda ziko nyingi. Lakini kuna movie moja inaitwa nimeisahau jina lake. Sijui jina lake.
Hadithi ya watu watakwambia.
Sikumbuki jina lake, lakini hii movie inahusu washikaji wawili ambao walikuwa marafiki. Ina funzo kubwa sana. Mimi naisimulia hapa, hata kama mtu usipoiona nitakachokisimulia hapo utajifunza kitu. Ina funzo kubwa, walikuwa marafiki wawili. Mmoja alikuwa anatarajia kwenda kuoa, lakini anakwenda kuoa anaenda kuoa mke wa mfalme. Kwa hiyo akawa ya kibongo, akawa ameenda kwa rafiki, yani yule mshenga ameenda kwa rafiki yake.
Ya kibongo hiyo?
Alipofika pale akatengewa sahani na mama yule rafiki yake ina mihogo. Ile mihogo ilikuwa mihogo mitatu. Yule rafiki yake akala muhogo mmoja akabakiza miwili. Mama akamwambia mbona umebakiza mihogo? Akamwambia nimemwachia rafiki yangu naye aje ale. Akamwambia huyu yuko nyumbani ameshakula. Mama akasema mtoto mstaarabu hivi. Kwa sababu angekuwa mtu mwingine mgeni kapewa pale angekula angemaliza.
Vyote.
Yeye unaambiwa ujisikie kwa nyumbani unakanga mayai 9. Inakufukuza. Sasa baadaye wakaja wakaondoka yeye na yule rafiki yake kwenda kumuoa yule mwanamke. Wakati wako njiani yule rafiki mtu sasa mshenga alienda kujisaidia kwenye kichaka, akakutana, unakumbuka sijui nyewe watoto wa jinsia mjasimuliwa story na mababu na mabibi kwamba akakutana na bibi sio ana matongo tongo sio, akamwambia nifute.
Bwana, stori za zamani hizo.
Sasa pale alikutana na bibi, yule bibi akamwambia naomba unisaidie na kiu, akaangalia na maji yamebakiwa, naona safari ndefu. Yaani movie ambayo imeigizwa kizamani kwamba mnatembea kwa miguu mnaenda kumfuata mke kwa mfalme. Akamwambia nisaidie, akampa maji akanywa. Alipompa ile maji akanywa, yule bibi akampa kama uchawi fulani, yaani kama nguvu fulani hivi. Kwa yule kijana wakati anatembea njiani akawa anaonyeshwa maono. Walipofika kule kwa mfalme wakapewa mke. Wakapewa mke, sasa wanatakiwa warudi nyumbani. Hapo nime fast forward. Kurudi nyumbani kuna njia walikuwa wanapita. Kwanza kule kwa mfalme kuna vitu alivifanya, mfalme akawa amempenda sana. Akasema kwa nini huyu ndo asimuoe binti yangu? Kwa nini huyu mwingine mjinga mjinga anataka kumuoa binti yangu? Kwa wakati akamwambia kwamba nakukabidhi binti yangu, ila nataka uwe mlinzi wa hii familia. Wewe ni mshenga lakini nataka uwe mlinzi, hakikisha paka wanafika nyumbani. Wakati wanaondoka njiani, walifika yule walienda kusimama kujisaidia. Wakati wanatoka kujisaidia yule kijana akatokea na yule bibi akamwambia hiyo njia mnaopita kuna nyoka mkubwa sana, msipite.
Yo. Ya kibongo hiyo. Unaonekana
Akaenda akamwambia mfalme, kwa sababu sasa yule ameshamuoa binti wa mfalme, amekuwa kama mwanae kama mfalme, yani amekuwa prince. Kwa hiyo akaenda akamwambia mheshimiwa nani mkuu, tusipite huko, hiyo njia sio nzuri. Sasa anamuuliza kwa nini tusipite? Akamwambia hiyo njia tu sio nzuri, anashindwa kumwambia. Akamwambia wewe toka tuko kwa mfalme ulikuwa unajipendekeza sana mpaka mfalme akakupenda. Unaonekana mwanamke unamtaka. Sasa mimi naamuru kama mume tupite.
tupite.
Walipopita kule sasa wakakutana na linyoka kweli. Kwa hiyo sasa kuna mambo, kuna vitu vingi alivifanya vikawa vina prove kwamba anaona future, yani kama vile ni ya kibongo.
Mbona kama sio ya kibongo hiyo?
Mwisho wa siku mfalme akakasirika, yule kijana ambaye ameoa akakasirika, akaamuru wale askari wamuue, wamgeuze kuwa gogo.
Na jina lake umesahau. Watazamaji watakusaidia.
Kwa kijana hata akageuza kuwa gogo. Lakini wakati anafanyia kile kitendo yule bibi alikuwepo, aliona. Kwa hiyo nadhani ina part 2. Anyway, ndio hiyo story, nakumbuka hivyo vitu.
Kwenye upande wa Bongo Movie, mimi movie ambayo nilipenda Cha Usiku.
Cha usiku ipi?
Ameigiza Shamsford.
Ah, yule alikuwa mdada fulani wa Uswahilini akapendana na mshua.
Hiyo movie bana.
Alikuwa na chamba.
Hiyo movie bana ni huyu mtoto wa Ushuani amempenda mdada wa Uswahilini.
Big show.
Sasa katika heka heka ya kutafutana akakutana na mdada na yani Mswahili Pro Max. Hivi unajua dada ambao yani anakuambia hata mtoto mdogo ukiniulizia mtaani anakuta mpaka nyumbani kwangu ndio yule. Yaani kwamba nikikopesha kitu usiponilipa mtaa mzima watajua. Kwa hiyo ile movie ni nzuri sana. Yule dada, yule kaka yule alipambana pambana kumpata, mwisho siku akaja akampata, japokuwa ukweni. Unajua ukweni wakishua hawamtaki tena mdada wa Uswahilini. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita fulani hivi, lakini mwisho siku mapenzi huwezi ukaingilia, wameshapendana basi. Kwa hiyo Cha Usiku ni movie nzuri kwangu mimi. Na ndo nilipomjua Shamsa Ford kupitia hiyo movie ya.
Sawa. Ah, Shamsa mimi nimemjua kitambo sana Shamsa.
Mimi ndo nimemsina sasa, unajua tena mimi ndo nimemjulia hapo.
Anyway, so tumemaliza.
Ya, hapana hatujamaliza. Na kama una nini, labda kuna movie ambayo wewe umeiangalia, unatamani watu wengine wakaiangalie, labda ukaipenda, lakini sio ya kibongo.
Recommendation sasa.
Ehe, highlight.
Kwa nini unaniambia sio ya kibongo?
So, it's okay hata kama ikiwa ya kibongo.
Kwa nini unanipangia?
Ehe, twende kazi.
Kwa leo sina. Watu wakaangalia series ya Marvel Zombie kwa sababu next episode tutaizungumzia Marvel Zombie. Marvel Zombie. Watu imagine, just imagine wale superheroes unaowapenda, Captain America, Iron Man, Thor, wote wanageuka kuwa mazombi, alafu wanakulana wao kwa wao.
Basi ngoja mimi nikuulize swali kutokana na kuwasaidia wengine. Imetoka mwaka gani?
Hiyo Marvel Zombie?
Eh.
Juzi tu, yani haina hata yani ya moto bado.
Haya, mkaiangalie jamani.
Kwa hiyo watu wakaiangalia, wasipoelewa waje kuangalia kwenye kipindi chetu kwa sababu tutaifafanua vizuri zaidi kuhusiana na hiyo Marvel Zombie.
Kwenye upande wangu mimi highlight yangu naelekea huko Korea. Kuna hii movie ni action inaitwa Mantis. Hii movie humo ndani cast wake ni wanajulikana. Ameigiza, yani kama mtu unapenda kuangalia K-drama utanielewa. Ameigiza kwanza, kuna wale mastaa wawili wa Squid Game wawili wapo. Na kuna huyu mkaka fulani hivi, yani makasti wa mule ni mafamous. Hii movie inahusu ni huyu mkaka mmoja anaitwa Mantis, ni assassin. Yani yeye ni mtu ambaye anapewa kazi, anaenda kuua. Akaja alikuwa anafanya hiyo kazi, mwisho wa siku akaenda vacation. Sasa alivyoenda vacation alivyorudi akataka kurudisha ule ukonta wake sasa. Ehe, kwa akajikuta kwamba akapata mpinzani wake. Na huyo mpinzani wake ni partner yake alikuwa utotoni, alikuwa anafanya nini? Wanafanya mazoezi. Kwa partner, yani mpinzani wake ni mdada. Kwa hiyo Mantis ni mwanaume, afu mpinzani wake ni mdada. Huyu mdada alikuwa ni askari wa kwenye Squid Game.
Okay.
Ehe. Na huyu Mantis ni yule baba mtoto halali wa kwenye Squid Game.
Mimi sijaangalia season ya mwisho.
Jitahidi uangalie. Kwa hiyo hii Mantis, huyu Mantis alivyorudi vacation akaa sasa anataka kurudisha ule ukonta wake mjini. Ndio akajikuta yule partner yake alikuwa anapigana naye utotoni, naye anapambania hiyo hiyo nini?
Nafasi.
Nafasi. Kwa hiyo ni movie nzuri sana, imetoka juzi kama sikosei, ni Septemba 26 mwaka 2025.
Okay.
Yeah, ni nzuri sana.
Mantis.
Yeah.
Unapenda Korea?
Ah, ni nzuri.
Ah, unapenda Korea? Unasema kama mpenzi wa K-drama.
Kidogo tu, kidogo.
Nitajie rapa mmoja wa Korea.
Na sasa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni sana kwa kuwepo na sisi mwanzo mpaka mwisho. I hope umeenjoy, na kama hujaangalia hii movie ya Weapon, nenda kaangalie. Kama hujaangalia movie moja hapo ya Bongo Flava ambayo tumeitaja hapa, Bongo Movie.
Bongo Flava.
Ya Bongo Movie, unaweza kwenda kuangalia.
Mwanangu siku hizi mara Superman, mara Spider-Man, mara Bongo Flava.
Unaweza kwenda kuangalia. Shukran sana, asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.
Yeah.
Ulikuwa na mimi Saida Omari, pia nipo na huyu kaka hapa.
Huyu kaka hapa anaitwa Amani Kilaha, ni mtoto wa mwisho wa Mzee Haji Kilaha.
Ciao.
Bye bye.